لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له جل عن الشبيه والمثيل والكف والنظير. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه، أرسله ربه رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين، فصلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. اللهم اجعلنا من الفائزين في الدنيا والآخرة. مستمعون الكرام، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Hatuna budi kurudisha shukurani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema kipenzi chake Bwana Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hakika ni neema na fadhila ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuchagua sisi wachache tukaweza kuingia katika nyumba yake tukufu. Kwa hakika si nguvu zetu wala bidii yetu, bali ni taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haina budi kuwa ni wenye kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala mara kwa mara. Ndugu zangu na wazee wangu watukufu, ninawahusieni nyinyi kama vile ninavyojihusia nafsi yangu kwanza juu ya jambo la kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hakika wamefaulu wale wenye kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala hapa duniani na kesho akhera. Na maudhui yetu ya leo insha Allah tutaingia hapo hapo kwenye wasia wetu, tutaenda kuzungumzia ahamiyatu taqwa, umuhimu wa taqwa. Utakuta neno hili la taqwa, wanazuoni wa kilugha wameenda kututafsiria alhadhar, ni mtu kuwa careful, awe na hadhari, awe chonjo, awe amejipanga. Na hili neno ndo utakuta Mwarabu akisema ittaqaitu shay'a, yani hadhartuhu, nimekuwa na hadhari nalo. Akitumia neno hili humaanisha kwamba amekuwa na hadhari na hili jambo ili ubaya usiwe ni mwenye kumfika. Wa qaulu Allahi ta'ala, pia neno lake Mwenyezi Mungu atukushielo, anasema huwa ahlu taqwa wa ahlu maghfira. Nini maana yake? Maana yake huwa ahlu an yuttaqa, yeye ndiye ambaye anastahili kuwa ni mwenye kuogopewa. An yuttaqa iqabahu, yeye ndiye ambaye anastahili kuogopewa adhabu yake. Wa ahlu an yu'mala lima yuaddi ila maghfiratihi, pia inafanywa au anajitahidi kufanya mambo ambayo itapelekea awe ni mwenye kupata msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo neno la taqwa ni mtu kuwa na hadhari. Wa aslu taqwa, Asli yake hii ya taqwa, an yaj'ala al-abdu bainahu wa baina ma yakhafuhu wa yahdharu wiqayatan taqi, ni mtu akajijalia baina yake yeye na kile kitu ambacho ako na hadhari nacho, anakiogopa, akajalia kinga taqihi minhu, ambayo itakuwa ni yenye kumkinga yeye, imzuie yale mabaya, yale anayoyaogopa yasiwe ni yenye kumfika. Ndio utakuta mtu akiwa na hadhari, mara nyingi utaona huwa kuna mipangilio fulani ameipanga ya kujikinga na yale ambayo anayaogopa asijakamfika. Ndio utakuta mtu anatembea lakini ako na convoy ambayo imemfuata nyuma inamlinda yeye. Kwa nini atumie gharama yote hii? Kwa sababu ile convoy ambayo ameibeba yote ile ni pesa ambazo zinatumika, wamemfuata yeye, wanamkinga yeye. Ni kwa sababu gani? Ako na hadhari kwamba ubaya usije ukamfika. Wa taqwa al-abd, na taqwa ya mja li rabbihi, kwa Mola wake. Hivyo hivyo an yaj'ala bainahu wa baina ma yakhshahu min rabbihi, ni kujalia baina yake yeye na baina yale ambayo anayoyaogopa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, min ghadabihi wa sakhatihi wa iqabihi, kwa hasira za Allah subhanahu wa ta'ala na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo lau zitakuwa ni zenye kumfika yeye, basi wiqayatan taqihi, ambao ako na ngome au ako na kinga ameiweka ili zile hasira za Allah subhanahu wa ta'ala zisiwe ni zenye kumfika. Na ni nini hii sasa kwamba mtu amejikinga na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala na hasira ya Allah subhanahu wa ta'ala isije ikamfika yeye? Hii ni fi'lu ta'atihi wa tarku ma'siyatihi, ni mtu kufanya kuyatenda yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha, anataka yafanywe. Basi kwa hakika akiyafanya, hiyo ni kinga ya kwanza amejichukulia. Na kinga ya pili, tarku maasiyatihi, ni kuacha maasia, yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza. Hili usilifanye, hili Allah subhanahu wa ta'ala halipendi, hili Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza. Kwa hali hiyo mtu lazima sasa huwa ametumia zile kinga, ametumia njia zile ambazo zitamkinga na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, zitamkinga na hasira za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo lazima mtu awe ni mwenye kufanya juhudi hivyo. Kwa haya ambayo nimeyasema, dhahara, imepatikana udhihirisho kwa maneno ambayo yamezungumzwa na Talaq bin Habib. Anasema at-taqwa an ta'mala bi ta'ati llahi ala nuri min Allahi tarju thawab Allah wa an tatruka ma'siyata Allahi ala nuri min Allahi takhafu iqab Allah. Huyu mwanachuoni naye anatufahamisha, anasema kwamba takwa ni mtu kufanya, ni kufanya matendo ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, zile amri zake kwa ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala, ilmu ambayo ametuachia, lengo na shabaha tukitarajia thawabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na tuachane na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza, tusiwe ni yenye kuyafanya kwa elimu pia, lengo na shabaha ili tuokoke na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio takwa. Mtu huwa yuko na takwa akiwa na sifati kama hizo. Kwa hivyo takwa hapa tumepata faida kwamba imegawanyika mara tatu.
Kuna vitu vitatu lazima vipatikane kwenye takwa, bila ya hilo hakuna takwa. Kitu cha kwanza, al-amal, ni ile kufanya mtu. Takwa lazima mtu awe ni mwenye kutenda, si kwa kuzungumza tu takwa, bali awe kwenye yale matendo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayapenda, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameridhika nayo. Na kuwa kwenye matendo pia iwe kwa experience, mtu awe na ujuzi kwamba ni nini hili nalifanya hili Allah Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha wapi, liko mahali gani na lina fadhila kiasi gani. Lazima tuwe ni wenye kujua zile ibada ambazo tunazifanya, isiwe kwamba ni kufanya tu tumefanya. Na hii ndio ugonjwa ambao mara nyingi katika mujtama tuko nao leo hii, inasikitisha pakubwa zaidi. Ni vitu ambavyo kwa macho yangu nimevishuhudia au vimenipitikia katika life, kwamba kuna watu wanaswali lakini kuswali yenyewe hawajui. Kuna watu wanatawadha lakini kutawadha hawajui na wala hawana habari. Wamezaliwa ni Waislamu hivyo mpaka karibu tena wanaingia kaburini, lakini hicho kitu hakuna, haulizi mtu, na akiingia msikitini anaonekana yuko sawa tu kabisa, kumbe hajui kutawadha, hajui kuswali. Wakati mwingine mzee anakuja msikitini, ndio nawapatia ile kisa kwamba kuna watu hawajajua udhu, hawajajua kuswali. Alipokuja kabla ya corona, mambo ya corona haijatokea, nikamsalimia na nikampatia mkono. Akaukataa mkono, akanambia, Sheikh, niko na udhu mimi. Mpaka kwanza nikajishangaa, mimi mshuku au kwa sababu mimi naambia niko na udhu, maanisha pengine amefikiria mimi ni mama au pengine sijui, yani nikawa na wasiwasi mkubwa. Akasema lakini wacha tuta. Kamuuliza kwa sababu nini? Akasema sisi tuliambiwa tukiwa na udhu tusisalimiane. Kajua tuwai. Ikiwa amefikiwa kiwango hicho, kuna ingine dipu zaidi. Mwingine naye niliyempata ametoka chooni. Baada ya kutoka chooni watu wanatawadha, yeye vu mpaka msikitini. Na akija kweli akapiga raka mbili zake anaswali. Baada akamuuliza, vipi si umetoka chooni? Akasema nilikuwa nimeshatawadha nyumbani. Huyu pia umaanisha kwamba udhu wake uko zero kabisa. Kwa hivyo utakuta ni magonjwa ambayo tuko nao. Kwa hivyo takwa kupatikana mpaka tuwe na elimu kwa yale ambayo tunayafanya, tujue ni kitu gani tunakifanya, Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka nini, tuwe ni wenye kufanya. Na baada ya hiyo mtu kuwa na elimu, kuyajua, kuyafahamu, lazima yale anayoyatenda, yale anayoyafanya, isiwe watu wa msifu kwamba kwa elimu alionayo ndio anafanya vizuri, kwa elimu alionayo ndio ako na takwa. La, iwe ile elimu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemjalia ni kwamba ni elimu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amempatia ya kumpatia njia, lakini yale anayoyafanya lengo ni kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye hakuna kitu kingine anachokifanya kwamba kuna mambo fulani watu wamtambue, bali anataka kutambulikana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ndilo jambo muhimu zaidi kwa watu wale ambao wanasoma, wanajifundisha dini yao. Ni kitu kizuri, lakini baadaye kinakuwa ni kitu kibaya. Elimu ni mzuri yenyewe, lakini sometime elimu ile ile tu inabadilika, inakuwa ni mbaya. Ndio Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema ashaddu adhaba yawm alqiyama alalim, yule mwenye adhabu zaidi kali ni yule ulama, ni mtu ambaye msomi, huyu ndiye atapata adhabu kubwa sana. Lam tanfahu Allahu biilmihi, Mwenyezi Mungu hakumnufaisha kwa ile elimu yake, elimu yake haikuleta manufaa kwa sababu alifanya ile elimu Lakini hakuwa na target kwamba ni kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, anafanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio anamalizia anasema, fadhambuhu min jinsi dhambi lyahudi, madhambi yake ni kama Myahudi. Mayahudi walikuwa ni maulama pia, lakini wakaficha elimu, wakawa wanafanya kinyume na yale yaliyoko kwenye elimu. Tayari ile elimu yao haikuleta manufaa. Kwa hivyo hapa tunafahamu kwamba lazima mambo matatu yapatikane kwenye takwa, ndio ile mtu anaambiwa sasa yuko na takwa. Utaenda kuifahamu wewe mwenyewe. Bwana Mtume SAW anasema takwa hahuna, takwa imejificha, iko hapa vifuani. Wewe ndiye ambao unajua kweli haya ninayofanya nayafanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, au nayafanya kwa ajili ya watu wanitambue. Bali linsanu ala nafsi basira, mtu yeye mwenyewe anajifahamu, anajijua, anajielewa yeye. Mimi na wewe hatuwezi kumtambua mtu. Mtu amevaa kanzu yake vizuri, mtu mashallah ni msomi, mtu kwenye ibada zote huonekana, huwezi kumjua. Utaangalia kwa yale ya nje tu, picture yake, utasema mashallah, katika muonekano wake ni mzuri, lakini deep Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayejua peke yake, hakuna mwingine anaifahamu isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tuwe ni wenye kuchunga zaidi katika kutekeleza hizi amali. Hivyo hivyo at-taqwa al-kamil, ile takwa ambayo ni ya ukamilifu, takwa ambayo imetimia. Fi'lul wajibati, ni mtu kufanya yale ya wajibu, yale ambayo yamefaradhishwa. Wa tarkul muharramati washubuhati, na kuyawacha yale ya haramu na ya shubha. Kitu ambacho kimeharamishwa achana nacho, kitu ambacho uko na shaka nacho, hujui ni halali ni haramu, kitupile mbali, usikifanye. Kwa hali hiyo, mara nyingine nampelekea zaidi huyu mtu ambaye ana tabia kama hii, anasonga kusonga, fayamalu almandubat, pia anaenda kufanya yale ya suna, anayashika kisawasawa. Wayatruku almakruhat, na anawacha yale ya makruh. Akishafanya hiyo, ala daraja at-taqwa, hii ni daraja kubwa ya takwa. Mtu ako na takwa kubwa kwa sababu sasa amesonga, ameingia kwenye mambo ya suna na ameingia kuyawacha mpaka yale ya makruh. Kwa hivyo huwa amesonga zaidi na imepatikana ile inayotakikana, takwa ya ukamilifu. Ndio Ibn Mas'ud radhiallahu anhu naye akawa anatafsiri aya katika Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih. Sasa katika aya kama hii, ni aya maarufu ambayo mara kwa mara tunasomewa, enyi mlioamini, muogopeni Mwenyezi Mungu haki ya kumwogopa. Akasema an yutaa fala yusa, ni atiiwe wala asiasiwe. Usifanye maasi, mtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa an yudhkara, na awe ni mwenye kutaja, wala yunsa, na wala asisahauliwe, akumbukwe mara kwa mara. Inatakikana Allah Subhanahu wa Ta'ala awe ni mwenye kukumbukwa. Wa yushkara wala yukfar, na ashukuriwe, asiwe ni mwenye kukufuriwa. Sasa utakuta hapa pia wanazuoni wakaenda wakatafsiri katika mazungumzo yake kwamba ile shukuruhu, ile kuwa ni mwenye kumshukuru yeye, ni jamiu amali salihati au amali wajibat, zimekusanya zote zile amali ambazo ni za ulazima za mtu kuwa ni mwenye kuzifanya. Kila amali ambayo ni ya lazima mtu akashikamana nao, basi hiyo ndio kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio huyo mtu huwa ameleta shukurani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kumpenda. Sasa kwa ajili hiyo lazima tujitahidi na tuifuate hii aya Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ana wa iyyahu bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli.